Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameahidi kupunguza kiwango cha gharama ya maisha endapo atachaguliwa kuwa rais. Raila ambaye alikuwa eneo la Lungalunga kaunti ya Kwale kwenye ziara yake eneo la Pwani amesema bei za bidhaa zimepanda na kwamba suala hilo linapasa kushughulikiwa kwa dharura.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na muungano wake wa AzimioLaUmoja alikuwa katika soko la Mwangulu eneo la Lungalunga kaunti ya Kwale kwenye siku yake ya tatu ya kuzuru eneo la Pwani. Raila amesema maisha yamekuwa magumu kwa wananchi wa kawaida kutokana na kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha, akiahidi kuwanusuru wa Kenya atakapochaguliwa kuwa rais. Maoni yake yaliungwa mkono na viongozi walioandamana naye.
Wale watangatanga wanasema, oh, baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi naambia hao, mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, najua pale pesa iko, na mimi niko tayari kutembea na nyinyi tukomboe taifa letu, tulete mabadiliko kwa taifa letu.
Kama Ruto amekaa miaka 9 kwa serikali kama deputy president na ameshindwa kusaidia Wakenya kwa kurudisha gharama ya maisha chini, si awachie nafasi sasa baba aingie ili asaidie sisi.
Raila alijiondoa lawamani kuhusiana na tuhuma kwamba mkataba wa maridhiano ndio uliosababisha hali ya sasa nchini.
Hiyo deni wao wamepandisha, lakini sisi tuna dawa ya kutibu hiyo deni. Tunatuambia Bwana Mudavadi, kwa ajili ya haya maneno, wewe mwenyewe ulipokuwa waziri wa fedha ulipandisha hiyo deni. Wewe toka hapo, kuna suluhu. Wacha baba na watu yake waingie pale, wataleta tofauti.
Wao ndio walisema ushuru uwekwe katika petroli. Ruto mwenyewe ndiye alisema hivyo. Leo wako pale Meru anasema ya kwamba yeye anatengana na hiyo maneno. Mwongo ama si mwongo?
Aliwaahidi wakazi kwamba atatafuta suluhu kwa tatizo la mara kwa mara la uhaba wa maji.
Tutachimba hapa mabwawa makubwa, bwawa ya kuvuna maji ya mvua. Wakati ile mvua inanyesha, tunavuna hiyo maji, ili kama sasa kwa kiangazi imekuja, maji ipo ya kutosha kutumisha wananchi.
Kundi hilo la AzimioLaUmoja litaelekea kaunti ya Taita Taveta siku ya Jumanne. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Ann Mburu.